Mnajua niliambia Marioo vitu mbili zitamaliza career yake. Ya kwanza niliambia Marioo usifanye collabo na Bien because the moment utafanya collabo na Bien utashindwa kutop hiyo ngoma umefanya na Bien, itabaki tu umekuwa chini. Angalieni kitu imemaliza nani, imechangia kumaliza Jay Melody ni ile collabo alifanya na Diamond because ile collabo ilikuwanga top kila kitu. Sasa Jay Melody kufanya mziki ingine ile itatop Mapoz hawezi. Ile collabo Marioo alifanya na Bien instead ilete Marioo mibaraka, ililetea Marioo shida mingi because hiyo collabo ndo ilifanya tukajua hadi Marioo haezi imba live. Mnakumbuka Bien ndo alimsaidia ile show alipanda huko Trace. Marioo amepanda show amechoka, yani Marioo kumbe ni msanii tu anaweza imba kwa studio, na Marioo angefanya collabo na Bien hatungejua. Kuna collabo zingine na wasanii wakubwa, na we ni msanii, wacha kukimbilia. Nawaambianga hadi kesho. Hiyo ndo maana Sauti Sol wanachukia Otile. Otile alikataa kufanya nao collabo, na Otile angefanya nao collabo, Otile angekuwa chini yao. Sahii wote Sauti Sol wote wanaongeleanga Otile vibaya, lakini wanamuheshimu because Otile aliwaambia no. Si mnaonaga Bien akienda kila interview anaongelea Otile vibaya. Haya, Bensoul akienda kila interview anaongelea Otile vibaya. Mimi nashangaa nyinyi ni watu wazima, mnaweza imba, mnaweza andika. Wengine hata mmeshinda Otile, lakini mnalalaga tu hivi stress na Otile, but Otile alikuwa na akili. Project Otile angefanya na Sauti Sol ingekuwa kubwa sana because Sauti Sol pia ni hatari, ingekuwa kubwa sana, Otile angeshindwa kutop hiyo project. Saa hii Otile akiget his act together, Otile bado anaweza rudi, lakini Otile angefanya collabo na Sauti Sol wamkanyagie na Sauti Sol walisha wachana, walishabomoka juu ya Chimano, Otile hangekuwa na chance. Kuna collabo zingine kataa as an upcoming artist because Marioo kwa Bien ni upcoming artist. Za upcoming artist kataa, collabo zingine zinakuletea shida na swara. Sahii angalieni Tanzania, wasanii wanatoa ngoma, Marioo ako wapi? Hata ukiangalia kwa trending artist Tanzania, Marioo yuko hata kwa top 30. Juu after ile scene ilifanyika huko Trace, mngefuatilia career ya Marioo, nilikuwa naangalia alikuwa anaenda tu akirudi chini, pia self esteem yake inarudi tu chini because watu wanamwambia ukweli, haezi imba hivyo live. Collabo zingine wachana nazo kabisa kabisa kabisa. Kama wewe ni msanii, afadhali tu grow kivyako hivyo polepole, grow hivyo kivyako, lakini si ati juu ule msanii anajulikana amekuomba collabo unakimbia. Marioo haezi andika ngoma kali, Marioo haezi toa ngoma. Ile ngoma ya Marioo na Bien, wachaneni na track because mimi track haikunifunikia vizuri vile nilikuwa nataka inifunikie, lakini writing ya hiyo song ni top notch, na tunajua Marioo hawezi. Angalieni sahii Marioo ako wapi? Sahii ndo Marioo angefaa anatoa ngoma, unanipata? Sahii ndo Marioo angefaa anatoa ngoma, lakini kitu ingine niliwaambia itamaliza Marioo ni ule mtoto wa Kajala pale, ni noma ule dem. Ah, ule dem anamaliza Marioo hivi mkiona tangia sasa, yani Marioo already alikuwa sha blunder kuimba na Bien, sijui nani akamdanganya tena akaenda akashika na nani na huo mtoto wa Kajala, na ndo maana nawaambiaga career ya Okello Max imeisha because anamanajiwa na Magaka. Producer ni producer. Marioo unajua 24 hours anasikianga advice ya nani? Aba, because Aba ndo alimtoa. Aba mwenyewe anashinda na watu wa madawa. Aba mwenyewe 24 hours pia anakuanga mtu wa kamnyweso. Ni swali tu, angalieni wasanii wana trend Tanzania. Unanipata? Marioo ni mtu sahi angekuwa anapelekana hapa na hapa na Mbosso. Marioo hajatoa ngoma. Mimi nashangaa unakubaliaje kukaa karibu na mtoto wa Kajala? Nyinyi mnajua Kajala alikuwa anataka Harmonize afungwe. Mimi hata nikiwaambia Harmonize ni mjinga, afai hata kuja Kenya. Harmonize ni mjinga. Huyu mwanamke, si mnakumbuka hiyo story? Kajala alienda akadanganya huyu mtoto wake, wakacook lies ati Harmonize alikuwa anatongoza mtoto wake. Niwaulize, ni mwanamke mgani kwa hii dunia kuna akili timamu anaweza kuwa na push na mwanaume sawa, alafu ako na mtoto na ni msichana, huyu mwanaume atake kula kuku na kifaranga na wewe ujue, alafu mwachane na huyu mwanaume, Unaweza rudia huo mwanaume kweli? Ni mwanamke mgani anaweza fanya kitu kama hiyo? Kwanza madem wanakuanga sensitive sana na watoto wao wasichana wale wamewalea, na anaona wewe mtu hii ni mrembo, lakini Kajala si alirudia Harmonize? So inamaanisha Kajala alikuwa anaekelea Harmonize. Hmm? Mi hata nashangaa mtu anataka kukupeleka jela, alafu mnajua pale jela inakuanga hivi, hata kotini, haijalishi ni Tanzania, Uganda, kila mahali, kesi za rape na defilement ni hatari. Hmm? Because hapo walikuwa wanaenda kuandikia Harmonize defilement. Mi nashangaa Marioo, hizi ni vitu zote umeona hadi yani, hata mimi sielewi history ya Kajala na Harmonize. Unaweza hata pata hata Kajala alipigia Harmonize back pass, alafu ati ndo huko Marioo anaenda, unaipata? Yani ufedule ingine sijaiona. Nilikuwa naona sasa kila saa ile wakati Kajala hakuwa na Harmonize, Marioo bibi yake na mama mkwe, Marioo bibi yake na mama mkwe. Ni mwanaume mgani ako na akili timamu anafuatanaga na mama mkwe kila saa? Ule msichana atakimbiza Marioo, na Marioo mkimwangalia ni mtu Marioo alikuwa makanika, unanipata? Ako na kaakili kidogo, bado anafikiria kama makanika. So Marioo pia aliona pale, unajua vile makanika pia huo na mademu shinda wamepiga kelele kwa garage. Marioo aliona mtoto wa Kajala akasema siku zangu za kupiga kelele kwa garage zimeisha. Yaani hata huo mtoto ukimwangalia huo wa Kajala, huo mdemu, tabia zake huku kwa mneti yako everywhere. Mimi nashangaa na vile Tanzania kuna wasichana warembo, wasichana wazuri. Wapare wanakuanga wasichana wazuri. Ubaya Wapare ni kamdomo. Wasichana Wapare ukienda TZ kuna Wapare weupe. Kwanza ukipata tule tusichana tupare, si turefu si tufupi, saizi ya Nadia Mukami. Nadia unajua juzi ndio nimejua height. Ah, wasichana warembo. Lakini hapa hata tuachane na Wapare. Yaani hiyo TZ yote ni ile theory sielewagi wanaume ufa. Unajua huyu msichana alikuwa kwa ile relationship, unajua huyu msichana na familia yake iko na shida mingi, alafu we unaenda tu hapa because musician kitu una need kushinda kila kitu ni peace. Unaona ile peace of mind, musician umetulia tu hivi, meditation, hakuna kitu inakustress, roho yako iko smooth, hapo ndo unaandikanga ngoma kali. Lakini mkiona Marioo andiki ngoma hayuko at peace, na nilimwambia saini waulize tu ni project gani Marioo alitoa after yake na Bien kali kushinda hiyo yake na Bien. Si kwa ubaya, ni project gani Marioo alitoa after ametoa project yake na Bien kali kushinda hiyo yake na Bien? Hata wacha niongezee, niliambia Marioo vitu tatu: asifanye collabo na Bien, asishikane na ako kasichana, na ambie akalishe Aba chini, amwambie Aba, ulinisaidia, we ni producer, wacha nitafute manager. Imagine mtu kama Marioo, Miamoni, ngoma ingine hatari sana, production, everything, video ni hatari. Marioo ako na collabo gani kubwa nje ya East Africa? Unajua Marioo ako na collabo gani kubwa nje ya East Africa? Na niliambia Marioo, Marioo sasa hiyo alikuwa sha take over Kenya, mnakumbuka? Angekuja Kenya, angeenda huku West Africa kwanza. Unajua angekujia collabo za Kenya because Kenya alikuwa sha dominate. Ndo hata Bien unajua hakubali kuimba na yeye, alikuwa sha dominate. Hata angeenda huko West Africa apige pige, angerudi angepata tu Bien tu anavuta shada amekaa. Oga Obinna ndo alisema Bien, si shada, wacha niseme vile Oga Obinna alisema. Oga Obinna alisema Bien alimpigia simu, iko kwa internet, akamwambia kuja tunavuta bangi. Unaipata? Oga Obinna akasema akaenda kwa Bien akapata Harmonize amekaa kwa kona anavuta bangi pia yeye. Anakaa ni kama hata hajakula. Ndo Chiki vile aliona Oga Obinna akapika. So Oga Obinna alisaidia Harmonize kukula, akamsaidia gari. Yaani Watanzania mnafaa mwambie Oga Obinna asante, but hiyo si point. Point yangu ni Marioo angeamua kwenda West Africa, angerudi angepata tu Bien hapa hapa akivuta bangi, hakuna pali Bien anaenda. Unanipata ami Kenya. Unajua kuna wasanii wa Nigeria wale wakisha hit wana relocate kama kina Asake sijui nani wanaenda USA. Bien haendi mbali, akienda mbali ni Busia Ocha. Which point yangu ni Marioo ungempata, lakini ni sad. Unaambia mtu kitu anafikiri wewe ni mtu wa kifedule ama haujui kitu unasema. So mimi ndo maana nimewauliza After Marioo mashallah amefanya ngoma na Bien. Hmm? Ni tulipatana nena nani? Kuna ngoma gani Marioo ametoa imepita hiyo? Hmm? Mtu yoyote anapenda Marioo, ombea Marioo. Unanipata? Kama unapenda Marioo, mtu yoyote ombea Marioo because huyu kijana pali yuko, msistuke mziki yake ikiisha na ikienda kabisa. Unanipata? Pali huyu kijana yuko, msistuke. Hata views, unanipata? Hata views ya nini ya Nairobi, sawa, na ni visualizer views ya Nairobi iko na 53 million. Imagine iko karibu kufikia yake na nani Harmonize. Naogopa pia, hiyo ilikuwa ngoma kali sana, Naogopa. Unanipata? Lakini after Naogopa, unajua hawezi pimanisha. Unajua project za Watanzania mi huambia ziko limited, si zile mziki zinaweza sikizwa sana nje ya East Africa, not unless sasa msanii ametumia, yani not, ile mziki ya East Africa ama ya Tanzania inaweza sikizwa nje ya East Africa, yani lazima ikuwe na production nyingine hatari, melody, songwriting, kama ni ya Kiswahili peke yake, because kitu ilisaidia Despacito number one ni melody, unaona, production, marketing, yani hiyo ngoma tu ilikuwa imewekelewa. So project ile inaweza toka nje ya TZ iende mbali, lazima mi huambia ikuwe Mtanzania amework na Mkenya, either kwa songwriting ama collabo, because hiyo kizungu inasaidia. Sasa unaona vile alifanya hii na Harmonize ilikuwa Kiswahili, unaona iko na limit. Marioo bado anaimbanga Kiswahili, unanipata? So Harmonize haikumuumiza sana, but Bien ni artist tofauti, unanipata? Bien si artist kama Harmonize, unanipata? Exposure Bien ako nayo kama msanii na stage Bien amekanyaga kama msanii na kuimba ya Bien ni tofauti sana, unanipata? Because ukiangalia Nairobi ni track nini, songwriting ya Nairobi ni hatari, yani ni ile hata mtu wako nchi nyingine anaweza isikia apart from East Africa, hata ule mtu aelewi Kiswahili because kuna kama kizungu hapo Bien amerusha na zina flow, unanipata? Sasa angalieni Marioo, unaona hizi collabo, mi huambia usiambiwe jua collabo na unakimbilia. Kuna vitu mingi unaangalia before work na msee, eh? Ni sad sana yani, mtu kama Marioo saa hii amelala tu, lakini unajua siwezi jua unajua hao wasanii wa haba wako na shida ya madawa ya kulevya. Siwezi stuka, hii lazima sasa nifuatilie nijue huyu msanii ameenda wapi, because Mia Mo ni ngoma hatari. Hmm? Shida ya wasanii wa haba wanapenda unga unga, na unajua ule msanii wa haba wa ukweli ni Darasa. Darasa ndo baba yao. Unaona, mkiangalia vizuri Darasa alipatianga Marioo collabo zingine hatari hatari, zile zilipatia Marioo nini, zilimpatia step kwa industry. Unajua hawa si wana complimentiana, chemistry yao ni hatari. Ah, yaani sijaiona collabo ya Darasa na Marioo ile imegonga nje. Yaani ni watu wawili wana chemistry. Ukiangalia ngoma hata nini ile nini inaitwaje? Loyalty. Ni loyalty ya Darasa, Nandy na Marioo. Yaani wase wanakuangaa na chemistry hatari. So point yangu ni siwezi stuka na hiyo ndawaambia mimi, unajua mimi ni sabatosautiyaground. Sauti ya Ground tunawakilisha Tanzania, tunawakilisha Kenya, tunawakilisha East Africa, hata si East Africa, dunia mzima. Mimi ndo international fact checker. So nikifunga hivi nifumbue, nitawaambia ni kweli because there's something wrong. Na nawaambia kwa hizo vitu tatu nimesema, ya kwanza ile niko sure ni Marioo hawezi top ngoma ile walifanya na Bien. Unajua itakuwa ngumu sana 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 Marioo atop. Anaweza ni surprise but itakuwa ngumu sana. Haya, ya pili ni yako kasichana. Ya kwanza naye najua ni ukweli. So hizi mbili, katikati ya hizi mbili kuna kitu inasumbua Marioo, kama si aka kamdem ni miadarati, because hawezi niambia saa hii kila msanii wa Tanzania, eh, ndo time yao ya kuwork, lakini Marioo tu amepotea bana. Tuambianeni ukweli, eh? Saa hii ndo angalieni wasanii wote wa TZ wale wanajua mziki na wanajua nini wanafanya. Si mmeona hadi Harmonize amekimbia. Unajua, hai watu wanatoa ngoma, Harmonize amekimbia akatoa ngoma haraka sana. Najua alijua because Harmonize angefaa kutoa album.
Unanipata? Harmonize hajatoa album. Sijui kama mnanielewa. Harmonize hajatoa album. Ni juu aliona hapa asipotoa ngoma kina mramba. Because Tanzania sahii industry yao kuna venye inachemka. Unaona walikuwa wamelala, unaona walikuwa comfortable, ndio wanajua tume take over Kenya. Kenya wakastuliwa hivi kidogo, unanipata? Industry yao ikaanza kuchemka. Msanii kama Marioo angekuwa serious na anajua kitu anafanya, ako na manager, si producer. Marioo sahii angevaa alishatuangushia kitu. Unanipata? Marioo sahii angekuwa alituangushia kitu juzi. Because sahii nani anatoa? Nani anatoa? Mimi mwambie kitu moja. Hii platform wa Tanzania si ya Diamond na si ya Alikiba. Lakini wasanii wa Tanzania ni masimp. Mnataka tu kuachia Diamond na Alikiba, Diamond na Alikiba. Kwani hakuna wasanii hiyo Tanzania? Ama nyinyi tu ni watu wa kifedule yani aje? Hiyo ndio kitu mimi hushangaa. Diamond, Alikiba. Ai, hapana. Hapana. Ni sad sana lakini Tanzania nyinyi ni maboya.